Hakika ni wakati sahihi mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi, naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu na karibu tena, tujuzane taarifa bora za michezo na burudani. Lakini nikukumbushe bwana, wewe ambaye unafanya ujenzi ama umefikiria swala lazima la ujenzi, ezeka nyumba yako na kampuni ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza mabati mazuri. Ni kampuni ya Mabati Bora TZ. Hawa ni kiboko kweli kweli. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi kubwa zaidi bwana. Tunakwenda pale katika klabu ya Yanga, tunakwenda kuangalia bwana, pre-season yao imekuwa ni moto kweli kweli, na kuelekea kwenye ligi ya Yanga Afrika wameboresha kikosi chao. Wapo nyota ambao wameondoka kina Fiston Kalala Mayele, Tuisila Kisinda, Bernard Morrison na wachezaji kadha wa kadha, lakini kikosi hicho kimejengwa tena na kimekuwa imara zaidi. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mimi nataka kusikia bwana kutoka kwako, Yanga hii ambayo imeboreshwa kweli kweli tunaiona wapi? Lakini kubwa zaidi bwana mzee wa data, hebu niambie kwa jinsi ambavyo natazama Yanga, nani ambayo timu ipi ambayo inaweza kuwazuia Yanga katika mashindano wanaoshiriki wakianzia hapo tarehe 9 katika ngao ya jamii na mashindano yote ambayo watashiriki? Maana naona kama Yanga ya moto, mzee wa data, karibu tuambie.
Yes, Bwana Sisco na watazamaji wako, ni kweli Yanga kutokana na usajili ambao mpaka dakika hii wachezaji waliotambulisha inaonekana kana kwamba watakuwa tishio kwelikweli katika msimu wa 2023-24, na hasa kama ikiwa wachezaji waliowasajili wataendeleza kiwango kile walichokionyesha katika msimu uliomalizika au kuzidisha kile walichokionyesha katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kweli unaweza kusema, je, nani atawazuia Yanga ili wasitimize mpango wao wa kutwaa taji tena kwa mara ya tatu mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia taji tena kwa mara ya tatu mfululizo la Kombe la Shirikisho la Azam, lakini pia Ngao ya Jamii ambayo itaanza tarehe 9 kwenye uwanja Mkwakwani pale jijini Tanga. Lakini pia nani atawazuia ili wasifike walau hatua ya makundi katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo Yanga wanafukuzia fursa hiyo ya kuingia walau katika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza tangu wafanye hivyo mwaka 1998, ambayo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwao na ya mwisho tangu kuanza kwa utaratibu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kutoka michuano ile kuitwa klabu bingwa barani Afrika, kuitwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kuingia hatua ya makundi. Yanga walifanya hivyo mwaka 1998 ikiwa chini ya uongozi wa mwenyekiti almarhum marehemu mzee Rashid Ngozoma Matunda. Yanga haijawahi tena kuingia hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini sasa kwa kikosi chao hiki chini ya mwalimu mpya Mwargentina Miguel Gamondi, unaweza ukajiuliza kama ulivyoniuliza kwamba je, ni nani atawazuia wasitimize lengo hilo la kufuzu hatua ya makundi na pengine kusonga mbele zaidi, hasa baada ya kile walichokifanya katika msimu uliomalizika ambapo walipata uzoefu wa kutosha kwenye michuano ya kimataifa kwa hivi karibuni baada ya kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Mwisho wake wakapoteza ubingwa kwa sababu tu ya sheria au kanuni ya goli la ugenini, kwa sababu wana fainali wenzao USM Alger walishinda 2-1 kwa Mkapa, lakini na wao walipokwenda kule Algeria wakiwa ugenini Yanga wakashinda 1-0, matokeo ya jumla yakawa 2-2. Kwa hiyo Yanga wakapoteza fursa ya kutoa taji la kombe la shirikisho kwa sababu ya kanuni hiyo ya bao la ugenini, kwa sababu matokeo ya jumla yakiwa 2-2. Lakini sasa baada ya hiki kilichofanyika, kuongeza baadhi ya wachezaji nyota kikosini wakiungana na nyota waliopo, kweli unaweza ukajiuliza nani atawazuia kutimiza mpango kazi wao wa kupata mafanikio katika maeneo yote niliyoyataja? Lakini mbali na mimi kuungana nawe kwa swali hilo, pia kuna swala lingine ambalo naona kwamba litakuwa ni changamoto kwa mwalimu Gamondi. Ndiyo, changamoto, lakini changamoto ambayo tunaweza kusema ni changamoto chanya. Kivipi? Ni kwamba kuna baadhi ya maeneo kwenye kikosi chake uwanjani atakapowapanga atakuwa na wakati mgumu mwalimu Gamondi kwamba ni nani aanze, nani asianze, nani awe ndani, nani awe nje, kwa sababu management ya Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine, lakini pia na wajumbe kamati ya utendaji kina Gulamali, kina Alex, kina Yanga na wengineo, wamempa wakati mgumu Gamondi kwa sababu wamemsajilia wachezaji wazuri wa idadi kubwa kwa baadhi ya nafasi wamezidi kuliko, yani wako zaidi ya mahitaji ya kikosi, naweza kusema, kwa sababu kumbuka wanaocheza ni wachezaji 11. Lakini pia wakati mwingine unaweza kusema walau basi katika kila nafasi kwa wawili wawili, Lakini kuna baadhi ya nafasi kuna wachezaji zaidi ya wawili wote wanaonekana kwenye makaratasi ni bora sana kutokana na kile walichokionyesha katika msimu uliomalizika, ama ndani ya Yanga yenyewe au huko alikotoka na kusajiliwa na klabu ya Yanga. Ngoja basi tuangalie kwa mfano. Angalia kikosi hiki kwa mfano, bwana Sisco na watazamaji wako. Ikiwa Yanga kwa mfano Mwalimu Gamondi akaamua kutumia mfumo ambao ulizoeleka na Mwalimu Nasreddine Nabi katika msimu uliomalizika, wa kuwa na golikipa halafu wakawa na walinzi wanne, viungo wawili wakati wa uzuiaji, lakini ukawa na viungo watatu wa ushambuliaji, lakini wakiwa na mshambuliaji mmoja pale mbele. Unaona kana kwamba ukiangalia kweli unaiona Yanga kwenye makaratasi. Nasisitiza kwenye makaratasi kwa sababu msimu haujaanza kiasi kwamba tuwaone uwanjani wana perform vipi kulinganisha na wasifu wao. Ndio, kwenye makaratasi wanatisha. Na ni kweli ni ngumu kubashiri ni nani atawazuia wasitimize yale tulitoka kuyasema awali. Golikipa kwenye eneo hili ni dhahiri kwamba kwa waliopo Djigui Diarra anaendelea kuwa na nafasi kubwa ya kuwa anaanza kikosini. Of course alio nao pia wote ni bora. Manake huu ni mtihani mwingine, ingawa una unafuu kidogo kwa sababu msimu uliomalizika aliyeng'ara sana kwa nafasi hii na kuwa kipa bora katika ligi kuu Tanzania bara ni Djigui Diarra. Ndio, wenzake Metacha Mnata ambaye ni kipa wa timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia na Abu Talib Msheli ambaye amerejea kikosini hivi karibuni baada ya kupona. Wote ni wazuri, wakienda timu nyingi tu wanakuwa katika kikosi cha kwanza. Sasa wote Yanga wanao hapa. Yes, huu ni mtihani, lakini kama nilivyosema, sio mgumu sana kwa kuanzia kutokana na kile ambacho alimalizia Djigui Diarra kwenye kombe la shirikisho kwa mfano. Djigui Diarra licha kuonyesha kiwango bora sana katika uzuiaji kwenye kudaka, lakini pia alionyesha uwezo mkubwa katika kuchezea mpira kwa miguu na kutoa pasi kana kwamba yeye ni mchezaji wa ndani. Yaani Djigui Diarra alikuwa kama playmaker hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF na kuisaidia Yanga kufika fainali. Kivipi? Ni kwamba katika orodha ya wachezaji waliopiga pasi nyingi Yanga, namba 1 alikuwa Yannick Bangala Litombo ambaye hivi sasa yupo Azam, alipiga pasi 421 katika mechi za Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Yeye alikuwa kinara wa pasi, tunasema pass masters. Alikuwa pass master, yes. Mpigaji pasi namba 2 kwa pasi nyingi alikuwa Dickson Job, beki huyu wakati alipiga pasi 327. Halafu watatu waliopiga pasi nyingi baada ya hao wawili niliowataja ni golikipa Djigui Diarra, alipiga pasi 303. Kama ilivyo kwa beki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa idadi sawa walipiga yeye na Djigui Diarra pasi 303. Sasa unapoona golikipa anapiga pasi kiasi cha kuwa katika Yanga nzima, kikosi kizima, yeye yuko nafasi ya tatu kwa pasi, unaona ni kwa namna gani alivyo muhimu Djigui Diarra. Lakini nambari 2 hapa kwa haraka haraka unaweza kumfikiria mchezaji mpya huyu kutoka ASEC Mimosas. Huyu ni Kouassi Attohoula Yao. Yuko kwenye kiwango bora, bila shaka unaweza kumfikiria katika nafasi hii namba 2. Kwa sababu hata kwenye kombe la shirikisho akiwa na klabu yake ya ASEC aliisaidia kufika hatua ya nusu fainali klabu ya ASEC. Akiwa miongoni mwa mchango wake ni pamoja na kutoa pasi saidizi za mabao 2, lakini pia akiwa amepiga crosses zilizofika za mafanikio 8 na kuwa ndiye kinara wa kupiga crosses zinazofika ndani ya klabu ya ASEC Mimosas katika kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua iliyoishia nusu fainali kwenye kombe la shirikisho, ambapo mechi zilikuwa 10 kwao. Kutoka hatua ya makundi mpaka nusu fainali mechi 10, yeye alicheza dakika 826 Kouassi Attohoula Yao. Lakini pia alikuwa ndiye nambari 3 kwa kupiga pasi nyingi ndani ya klabu ya ASEC, kwa sababu namba 1 alikuwa Mohamed Zugrano pasi 379, nambari 2 ni Esis Aka pasi 258, nambari 3 alikuwa yeye Kouassi Attohoula Yao alipiga pasi 248 kwa mafanikio. Lakini kama si yeye anaweza kucheza pia Kibwana Shomari, kwa sababu Kibwana Shomari naye alionyesha kiwango bora sana wakati akiisaidia Yanga kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Ndiyo, yeye Kibwana Shomari alikuwa mara nyingi sifa yake kuu ni kwamba washambuliaji watata wale pindi wakipangwa naye basi huwa wafurukuti, kwa sababu yeye ni king'ang'anizi haswa kama luba. Mchezaji anapoteza makali yake wa upinzani pindi anapokutana na Kibwana Shomari. Tatizo lake tu ni kwamba alikuwa si katika kusaidia mashambulizi, kwa sababu takwimu zake zinaonyesha hakuwa na cross aliyopiga katika kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ambayo Yanga walifika. Lakini pia hakuwa na dribbling, hakuwa na takwimu ya kuonyesha kwamba amekokota mipira kwa mafanikio mara ngapi, alikuwa na sifuri. Hata hivyo alifanya kazi kubwa sana, ikiwamo kufanya kitu tunaita interceptions, alizifanya kwa mafanikio mara 7, lakini pia kuna kitu tunaita tackling mara 7, Interceptions alifanya mara 2, lakini pia alifanya vyema katika clearances, aliosha mipira kwa idadi ya mara 8. Kibwana Shomari. Namba 3 hapa unaweza kufikiria Joyce Lomalisa Mutambala. Wow, what a back. Yes. Alifanya vizuri sana na kuiwezesha Yanga sio tu kwenye kombe la shirikisho ambako ilifika fainali, lakini pia kwenye ligi kuu kama ilivyokuwa pia kwa Kibwana Shomari ambaye hapa sikugusia. Yeye ni miongoni mwa waliong'ara sana Lomalisa Mutambala. Na makali yake mara nyingi ni pale anapopanda mbele kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses kwa ajili ya washambuliaji wa Yanga kuweza kuitumia, kwa maana hapa wachomoke waende kufunga. Alipiga cross 4 kwa mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara na kuchangia kati ya yale mabao 61 waliofunga kwenye ligi kuu, yeye mabao 4 yalitokana na assist kutoka kwake kutokana na hizo crosses zake. Sehemu yenye mtihani mkubwa bwana Sisco na watazamaji wako, sasa naanza kuifikia, ni hii hapa. Hapo kwa Lomalisa wakati mwingine Kibwana Shomari pia anaweza kucheza pale. Na hapa pia kwenye beki mbili ambapo nimesema Kwasi Tuhula yao, lakini vile vile anaweza kucheza Dickson Job ambaye ni beki wa kati, lakini huwa anaweza pia kwenda kucheza kama beki mbili. Lakini pia na Kibwana Shomari huyo ambaye anaweza kucheza huko, anaweza kucheza huko. Mtihani bwana Sisco na watazamaji wako unakuja hapa kwenye hizi nafasi mbili hizi mabeki wa kati. Ni kivipi? Ni kwa sababu aina ya wachezaji ambao management ya Yanga wamempatia kocha Gamondi, wote kwa kiasi kikubwa wameonyesha kiwango bora sana katika msimu uliomalizika. Hapa namaanisha kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, yes, nahodha, lakini pia kuna Dickson Job. Dickson Job ndiye beki bora katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yes, katika mabeki wote yeye ndo beki bora. Urefu wake futi 5 inchi 6. Lakini pia alikuwa akinyumbulika, anaweza kucheza hata namba 2 kama nilivyotoka kusema, wakati mwingine anasogea hata mbele hapa kidogo akawa kama sehemu ya viungo wa kati. Dickson Job. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye pasi master namba 3 ndani ya klabu ya Yanga kwenye kombe la shirikisho. Ameonyesha uwezo mkubwa sana mbali na kupiga pasi 303 kwenye kombe la shirikisho zilizofika, lakini pia ana ubora mwingine ambao hauna takwimu, ikiwamo uwezo wake wa kukokota mipira katika kufanya build up, akipokea mpira kutoka kwa kipa wake Djigui Diarra, lakini kukokota ama kupigia viungo hapa au kupiga pasi ndefu zile tunasema cross field passes, naye huwa anazipiga kwenda kwa wachezaji wa safu ya ushambuliaji. Bakari Nondo Mwamnyeto yuko vizuri sana kwenye hilo. Bao moja maarufu linajulikana kwenye kombe la shirikisho, pasi ilitoka kwake, nadhani ilikwenda kwa Fisto Kalala Mayele kama sikosei, ilikuwa nzuri sana. Sasa unamwachaje nje? Kwa mfano mwalimu hapa ana kazi, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kuna beki bora, nahodha na beki bora katika ligi kuu msimu uliomalizika. Lakini wakati huo Yanga wamemletea mwalimu Gamondi, kuna mchezaji anaitwa Gift Fred, miongoni mwa mabeki bora kabisa katika ligi kuu ya Uganda msimu uliomalizika. Gift Fred akitokea katika klabu ya Sports Club Villa, yeye amekuwa anajihakikishia hata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Uganda hivi karibuni, kiasi kwamba anawacha kocha wa Uganda anawacha nje baadhi ya mabeki nyota wa nchi ile kwenye nafasi hii ya kati. Kwa mfano Gavin Kizito hivi karibuni amekuwa hapati nafasi kwa sababu ya kiwango bora alichokionyesha Gift Fred. Lakini pia yeye Gift Fred amefanya mtu kama Khalid Lwaliwa naye kukosa nafasi kwa sababu yake kwenye kiwango bora kabisa. Lakini mbali na hao kuna mtu anaitwa Ibra Bacca. Wow. Ibra Bacca ameonyesha kiwango bora sana tangu aanze kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Matokeo yake amekuwa na uhakika sasa hata timu ya taifa, Taifa Stars. Ibra Bacca, sifa yake mojawapo, mipira ya juu inayopigiwa Yanga, yeye huwa wa kwanza kuiwahi. Yuko vizuri sana. Lakini kingine, ana uwezo mkubwa wa kufanya zile tunasema tackling, kuingia uvunguni, kuchukua mpira kwa wapinzani bila kusababisha madhara kwa maana ya pigo la faulo. Yes. Kwa hiyo hapa unaona kabisa katika wachezaji wao wanne, kwa mfano mabeki wa kati, mwalimu Gamondi ana luxury ya kuamua nani aanze na bado akaweza kupata huduma bora tu. Mtihani ni kwamba nani aanze nani asianze. Ni mtihani mzito, lakini ni mtihani ambao makocha huwa wanapenda. Tuje sasa katika eneo la kati hapa. Hapa nako ni mtihani mwingine. Ni mtihani kwa sababu Yanga wamempatia mwalimu Gamondi wachezaji nyota sana kwa mara nyingine tena walioonyesha kiwango bora msimu uliopita. Hata wewe mtazamaji wa Data Sports unaweza ukakubaliana nami kwamba kweli hapa mwalimu ana mtihani. Mtihani ni pale ambapo wachezaji hao wataendelea kuonyesha viwango walivyoonyesha kama msimu uliopita. Kwa hiyo vinginevyo itategemea tu hali, mwenendo wa wachezaji hao mazoezini kuelekea siku ya mechi, ili ndipo ajue kuamua nani aanze. Lakini pia kuamua kutokana na nature au aina ya timu unayokumbana nayo iko vipi, ili mwalimu ajue anaenda kwa mpango kazi upi ili ampange nani. Kwa sababu gani? Kumbuka kuna Khalid Aucho Doctor, fundi sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, ametoa pasi saidizi za mabao 4, lakini pia anajulikana kwa mfano kwenye kombe la shirikisho, yeye ndo alikuwa anamaliza shughuli zote hapa za wachezaji wa timu pinzani wanapojenga mashambulizi yao, wanapofika kwenye eneo hili kuulinda ukuta wa Yanga usifikiwe ili wakacheza faulo hatarishi karibu na lango lao. Khalid Aucho Doctor alikuwa anamaliza hapa hapa. Ndio. Kwenye kombe la shirikisho, kumbuka katika mechi 12 ambazo Yanga alicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, yeye alicheza mechi 9. Lakini kwa mechi hizo 9 akawa kinara wa faulo kwa sababu alicheza faulo 26 na hivyo kulinda safu ya ulinzi yao hapa kwa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, Dickson Job, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, Juma Shabani ambaye hivi sasa hayupo ndani ya kikosi cha Yanga na wengine wasicheze faulu ambazo ni hatarishi kuelekea kwa kipao Djigui Diarra. Khalid Aucho Doctor. Lakini ukimwondoa yeye kuna Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas yeye alikuwa namba 2 kwa kucheza hizi tunazoita kazi chafu. Yaani kazi za kuzuia mashambulizi ya timu pinzani kiufundi, ama kwa kuvuta jezi ya mpinzani, kushika mkono au kumkwatua, lakini katika namna ambayo huhatarishi lango lenu na wala wewe mwenyewe pengine kupata kadi za njano nyingi au kadi nyekundu. Mudathir Yahya Abbas alikuwa wa pili kwa kazi hiyo chafu baada ya Khalid Aucho Doctor kufanya faulo mara 26, Mudathir Yahya Abbas alifanya mara 22 katika eneo hili, namaanisha kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Kwa hiyo unaona viungo wawili hao wote wanaweza kucheza hapo, lakini kuna Salum Abubakar Sure Boy ameonyesha kiwango bora sana na kwa kiasi kikubwa aliisaidia Yanga kufuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho wakati wakicheza mechi ya playoff dhidi ya Club Africain ambayo kwa Mkapa mechi ilisha bila bila, lakini kule Tunisia kwenye uwanja wa Rades Yanga ilishinda kwa bao 1-0, alifunga Stephane Aziz Ki, assist ikitolewa kwa mpira wa kichwa na Fisto Kalala Mayele, lakini vurugu zake mwanzo wake wa ule mpira shughuli yote kwa wanaokumbuka alikuwa Salum Abubakar Sure Boy. Yapo maeneo mengine alitamba sana. Utulivu wake katikati ya eneo la uwanja, uwezo wake kupiga pasi, kudribble mipira, wow, inamfanya Mwalimu Gamondi awe na wakati mgumu kwamba amwanzishe kwenye eneo lipi katika haya mawili Salum Abubakar Sure Boy. Lakini haishi yeye tu. Yanga ameongeza mtihani mwingine kwa mwalimu. Kuna mtu anaitwa Jonas Mkude, ametoka klabu ya Simba. Jonas Mkude umahiri wake ni juu ya kupiga pasi zile za kuruka mistari ya ulinzi ya timu pinzani na kwenda kwenye destination, kwenda kwenye lengo anakotuma kwa, yani kwenda kwenye target, kwenda kwa mtu aliyemlenga kwa usahihi. Hiyo ndio sifa kubwa ya Jonas Mkude Nungunungu. Ndio hata hivi karibuni baada ya utambulisho wake Yanga katika mechi ya siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, Mkude alicheza na ni miongoni mwa wachezaji waling'ara sana. Ndani ya dakika 45 kila pasi aliyopiga kwenda kulia kwenda kushoto ilifika kwa usahihi, ama kwa Mahlatse Makudubela ama kwa Maxi Mpia Nzengeli na kwa wachezaji wengineo. Aling'ara sana Jonas Mkude na kuonyesha Yanga na benchi la ufundi kwamba wamefanya kwa usahihi kumsajili kwa sababu wanajua pasi zake zinafanya kwanza kujiongezea uwezekano wa kulifikia haraka lango la wapinzani kwa sababu zina uwezo wa kuruka safu za ulinzi, mistari ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo pasi yake moja tu inaweza kaacha mistari miwili ya ulinzi au hata mitatu pindi akitokea mchezaji anayekimbia nyuma ya safu ya mwisho ya ulinzi ya timu pinzani. Huyo ni Jonas Mkude. Lakini unaona hapo kwa ujumla kuna mtu mwingine anaitwa Zawadi Mauya. Wow. Bonge la kiungo. Isipokuwa tu ushindani wakati mwingine ndio humweka nje. Lakini kwenye mechi siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, Zawadi Mauya alionyesha kitu kingine alichonacho, pengine chini ya Mwalimu Gamondi ambaye anahamasisha wachezaji wake kucheza kwa vipaji vyao bila hofu ili kuweza kuisaidia timu yake. Basi Zawadi Mauya alionyesha kitu kingine katika mechi hiyo. Nayo ni ipi? Sio tu ya kuwa yule kiungo mkata shombo sijui kiungo mkata kuni, kiungo kinara wa kazi chafu. Hapana, Zawadi Mauya alionyesha kitu kingine. Alionyesha uwezo mkubwa wa kukota mipira, kudribo mipira, lakini kufanya show zile za kuvutia, za udambwi dambwi, pengine kama za Mahlatse Makudubela Skudu. Mara tu alipotoka kipindi cha pili, maana Yanga kufika kipindi cha kwanza kilipomalizika, wachezaji 10 aliwatoa Mwalimu Gamondi na kuingiza wachezaji wa 10 wengine. Baadaye pia akamtoa na golikipa Metacha Mnata akaingia Djigui Diarra. Lakini katika walioingia ni Zawadi Mauya. Zile show tamtam za kushangiliwa, zile za kuvutia mashabiki waliofika kwa wingi uwanjani kuwashuhudia wananchi, basi zilibebwa na Zawadi Mauya.
Alionyesha kiwango bora sana na kuvutia sana na kuonyesha sura nyingine ya namna uchezaji wake. Sasa si unaona bwana Sisco na watazamaji wako? Zawadi Mauya, Salum Abubakar Shwabo, Mudathiri Yahya Abbas, Pacome Zouzoua, lakini kuna Khalid Aucho Doctor. Mwalimu anafanyaje hapo katika kupata hao wawili wa eneo hili? Si kazi ndogo, lakini ni changamoto chanya kwa sababu mwisho wa siku ni kwa faida ya Yanga. Au wachezaji watachuana, watashindana ili kuonyesha kiwango bora, wapate nafasi kwa ajili ya kuipa mafanikio chanya Yanga. Kwa hiyo lile swali lako lile, nani atawazuia? Kwenye eneo hili la kati nalo, kama wakicheza kwa kiwango walichoonyesha hivi karibuni, basi hilo nalo ni swali linabaki kwenye eneo la kati. Haya, twende kwenye viungo wa ushambuliaji. Kushoto kuna mtu anaitwa Mahlatse Makudubela Skudu. Huyu ana kitu amekileta nacho, ni uwezo mkubwa wa kudribble mipira. Yeye ni dribbler kama alivyo Pacome, Peodoh Pacome Zouzoua, nilivyoeleza kuhusu uwezo wake wa kukokota mipira kwa mafanikio. Yanga katika msimu uliopita ilikuwa inamtegemea zaidi kufanya kazi hiyo Morrison, lakini Morrison kwa bahati mbaya hakuwa anacheza mara zote kwa sababu mbalimbali, hakuipa Yanga ile huduma ambayo alihitaji katika kila mechi. Nayo ni uwezo wa kuwapiga chenga wapinzani wawili watatu, kurahisisha kazi kwa wenzake, ama kuliendea lango na kupiga shuti mwenyewe. Kwa mfano, Bernard Morrison kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kati ya mechi 30 yeye alicheza mechi 15 tu, na katika mechi 15 alicheza dakika 605 tu, akafunga mabao 5, akatoa assist 4. Ndio, lakini kwenye kombe la shirikisho ambalo Yanga alicheza mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka finali, Bernard Morrison katika mechi 12 alicheza mechi 4 tu. Na tena kwenye mechi 4 hizo badala ya kucheza dakika 360 kwa maana ya 90 mara 4, alicheza dakika 78 tu. Na katika dakika hizo 78 hakutoa assist, alifunga goli moja, hakukuwa na cross alopiga, hakufanya interceptions, alifanya tackling 0, interception 1, clearance 0, blocking 0, dribbling alifanya mara 5, mashuti alipiga matano. Kati ya hayo matano, mawili alilenga lango na moja ndo alofunga. Unaona ni mchango mdogo sana kwa mchezaji wa nafasi yake. Sasa Makudubela anatarajiwa aongeze kitu hapa. Ni kwa sababu ya kuweza kudribble akiwa mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto, akitokea huku anakuwa ni kama orthodox winger, kwa maana kwamba wakati mwingine aongeze mapana ya uwanja na kupiga crosses. Lakini wakati akipishana na Lomalisa basi atakuwa anaingia ndani akiwa kama supportive striker, mshambuliaji msaidizi wa mshambuliaji kinara pale mbele. Ndio. Lakini kuna kitu kingine bwana Sisco na watazamaji wako niwakumbushe. Yanga wamekuwa very smart. Unajua msimu kabla msimu uliomalizika, nazungumzia msimu wa 2021-22 ambao Yanga walitoa ubingwa bila kupoteza mechi. Walifunga mabao 49 Yanga katika msimu ule. Katika mabao 49, hapa ndo kuna kitu nataka nikufanulie bwana Sisco na watazamaji wako. Mabao yaliyofungwa na wachezaji wa Yanga kwa miguu ya kulia yalikuwa mabao 32. Mabao yaliyofungwa kwa vichwa yalikuwa mabao 8. Na katika hayo 8, manne alifunga Fiston Kalala Mayele, yani 50% ya mabao ya vichwa yote ya Yanga kwenye ligi kuu. Lakini mabao yaliyofungwa kwa mguu wa kushoto, wachezaji wote wa Yanga msimu mzima walifunga mabao 3 tu. Ndio. I mean mabao 6, sorry, mabao 6. Lakini mabao matatu mengine, yani hapo manake ukijumlisha mabao 6, mabao 8 ya vichwa na mabao 32 nilikutajia, maana yake hapo unakuta jumla inakuwa mabao 46. Sasa haya mabao matatu mengine ni wapinzani walijifunga. Yanga ilipocheza na Namungo, kuna mtu anaitwa Edward Charles Manyama ambaye baadaye alihamia Azam alijifunga. Lakini kuna mtu anaitwa Dante, yes, mechi ya Yanga dhidi ya KMC kwa Mkapa alijifunga. Lakini bao lingine alijifunga golikipa wa Dodoma Jiji. Mechi ilichezwa Dodoma, uwanja wa Jamhuri, Yanga walishinda 2-0. Bao moja wapo alijifunga kipa by then alikuwa Hussein Masalanga. Kwa hiyo unakuta katika mabao 49 yaliyofungwa kwa mguu wa kushoto yalikuwa 6 tu. Miongoni mwa maeneo ambayo benchi la ufundi la Yanga hakika liliona lishughulikie ni pamoja na kuongeza tishio kwa wapinzani la wachezaji wao wanaotumia miguu ya kushoto. Ikawaje sasa? Wakamleta Stephane Aziz Ki. Yes. Kwa hiyo wakawa na Stephane Aziz Ki, wakawa na Faisal Salum Feitoto ambao wote wanatumia vizuri tu miguu ya kushoto. Matokeo yake mwisho wa msimu, licha kwamba Feitoto aliishia mechi 15, lakini Stephane Aziz Ki kwa sababu bado yupo na alicheza mpaka mwisho wa msimu, alifunga mabao 9, akatoa pasi saidizi za mabao 4. Kwa hiyo unaona aliongeza idadi ya mabao. Matokeo yake Yanga wakafunga mabao 61 kutoka 49 ya msimu kabla msimu uliomalizika. Hapa sisi kwa sijui umenielewa vizuri. Sasa kwa sababu Feitoto ameondoka, ambaye alikuwa anapiga kwa miguu kwa mguu wa kushoto, Yanga miongoni mwa sababu za kumleta, mimi kwa mafikirio yangu, assumptions zangu, benchi la ufundi, ni kumleta pia Skudu Makudubela. Yani pamoja na sababu nyingine, mojawapo pia ni kuongeza left footers, akiwa sasa anaungana pia na Farid Mussa ambaye ni mzuri pia katika kutumia guu lake la kushoto. Lakini pia inamaanisha kwenye viungo washambuliaji, kwa sababu nyuma yupo Lomalisa Mutamba. Sasa huyu ndo Makudubela. Haya, kuna Farid Mussa kama nilivyotoka kueleza. Hao wote nawajumuisha katika viungo ushambuliaji kwa sababu hao wote wanao uwezo pia kucheza upande mwingine wakiwa kama inverted wingers. Yani mawinga ambao wanatoka kwenye upande ambao mguu wenye nguvu haupo huko. Kwa sababu kwa mfano Makudubela akitokea huku atakuwa na uwezo wa kuingia zaidi ndani, alifesi lango akapiga shoot kwa attempt kufunga kwa mguu wake wa kushoto, ama kutoa pasi mshazari, diagonal passes kwa washambuliaji na viungo wenzake ambao wengine watakuwa wameshaingia hapa kwenda kuongeza idadi ya kushambulia ili waweze kupata bao. Anaweza kufanya hivyo. Hata Farid Mussa anaweza kutoka kwa mtindo huo. Kwa hiyo unaona hapa wote hawa mitakuwa nawajumuisha kwa pamoja kuonyesha ni kwa namna gani Mwalimu Gamondi atakuwa na kazi ya ziada kuselect, kuchagua kikosi chake cha kuanza, kwa sababu hao wote ninakutajia wameonyesha kiwango bora sana msimu uliopita. Kwa hiyo Makudubela, lakini kuna Farid Mussa, ila mtihani hapa sio mkubwa sana kwa sababu Makudubela kwa fitness yake, kwa namna alikotoka huko kwenye klabu ya Marumo Gallants, ameonekana huwa kwa siku za karibuni na umri wake wa miaka 33 huwa mara nyingi achezi dakika 90. Ndio maana hata akiwa katika Marumo Gallants kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali walioishia, yeye alicheza mechi 4 tu, tena kwa dakika 149 haswa. Sasa Yanga hatarajii kwamba atakuwa anacheza dakika 90 90. Kwa hiyo hapa kidogo mtihani unaweza usimsumbue sana Mwalimu Gamondi kwa sababu watakuwa wanapishana kwa maana kwenye kucheza. Lakini hapa kuna mtu anaitwa Stephane Aziz Ki. Nimetoka kumuelezea mchango wake kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, akiwa anatumia guu la kushoto, anatokea eneo hili, na uzuri ni kwamba kuna wachezaji alikuwa nao katika klabu ya ASEC wameingia kikosini, maana yake tayari kuna vitu vya ziada atakuwa amevipata kwa sababu anajuana nao vizuri. Hapa namaanisha huyu beki Kouassi Attohoula Yao, lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini mbali na yeye kuna mtu anaitwa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda sasa anaweza kucheza kote. Yaani anaweza akawa kama mshambuliaji kinara pale mbele, lakini pia anaweza akawa mshambuliaji msaidizi kwenye namba 10. Lakini pia Musonda anaweza pia kwenda kucheza huku kwa alipokuwa Makudubela, anaweza pia kuja kucheza huku. Idadi nyingine hiyo. Lakini pia kuna huyu Pacome Zouzoua nitoka kusema anacheza hapa kama kiungo, anaweza pia kucheza hapa hapa kama nyuma ya striker. Lakini pia ukiondoa wao kuna mtu mwingine tena hapa kwa mbele sasa tunamkuta tena Musonda kwa mara nyingine ambaye nataka kumtaja kwenye eneo hili, lakini hapa Musonda naye anaweza kuwa kama leading striker, ndo mshambuliaji kinara kwenye timu. Alikuwa akifanya hivyo katika klabu ya Power Dynamos, lakini pia ambako mpaka anatua Yanga mechi alicheza 16 kati ya 17 za timu yake kwenye ligi kuu ya Zambia, akawa amefunga mabao 11. Na hata ligi kuu ya Zambia imekamilika kule, yeye ndo mfungaji bora namba 2 kwenye ligi kuu ya Zambia, ingawa yupo huku Tanzania. Aliondoka tangu baada ya dirisha dogo, yani hakushiriki mpaka mwisho kwenye ligi kuu ya Zambia, lakini bado ni namba 2, kinara wa mabao akiwa na mabao 16, yeye ana mabao 11. Lakini kuna mtu hapo tukija huku pembeni kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Wow. Huyu naye ni mtu mwingine haswa. Msimu wa 2020-21 ndo alikuwa MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nakumbuka wakati anatoa tuzo hiyo alikuwa kwenye kiwango bora sana. Aliwashinda Mese Ngimbi wa TP Mazembe, aliwashinda Makabi Lilepo, striker wa kimataifa wa Kongo ambaye hivi sasa yupo Al Hilal Omdurman. Na alikuwa MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Kongo katika ligi ambayo ilikuwa na nyota mbalimbali akiwamo Fiston Kalala Mayele, wakiwamo Jean Baleke katika ligi. Alikuwa amefunga mabao 7, ametoa pasi saidizi za mabao 5, lakini pia kiwango chake alichokionyesha uwanjani kilimfanya awe ndo mchezaji bora kule. Yupo hapa Maxi Mpia Nzengeli. Lakini kuna Jesus Moloko. Jesus Moloko yuko vizuri sana. Ameisaidia Yanga kutimiza mipango yake katika msimu uliomalizika ikiwamo kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na mataji mengine kama kombe la shirikisho la Azam, ngao ya jamii na kombe la shirikisho barani Afrika CAF kufika fainali. Kwenye michuano ya CAF yeye ndo alokuwa kinara Jesus Moloko kupiga cross zilizofika. Alipiga cross 8 zilizofika. Yes. Lakini wenzake aliocheza nao msimu uliopita kama Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda kwenye kombe la shirikisho alicheza mechi 11 kati ya 12, dakika 515 akapiga cross 10 zilizofika zilikuwa 2 tu kati ya 10. Lakini Jesus Moloko cross 8.
Kwa hiyo hapa nao ni mtihani mwingine, anaweza akacheza Jezu Moloko bado ikawa tishio kwa wapinzani. Hapo penye ushambuliaji unamkuta huyo Hafiz Konkoni, Hafiz Walter Kunkon, wenyewe wanasema Kunkon, wameturekebisha hivi karibuni kutokana na matamshi yake mwenyewe anavyojiita ni Kunkon, japokuwa anaandika Konkon, yeye mwenyewe Hafiz anasema ni Kunkon. Sasa huyu Kunkon ametoka katika ligi kuu ya Ghana akiwa ni top scorer namba 2, mfungaji bora namba 2, ana mabao 15. Baadhi ya vyanzo vinasema ni katika mechi 24 alizocheza. Kwingine wanaandika 26, kwingine 27, lakini kwingine wanasema 24. Alionyesha kiwango bora sana kiasi ya kwamba akajumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana kilichocheza hivi karibuni katika mechi zake za kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON. Kilicheza dhidi ya Madagascar. Yes, naye yumo hapo. Lakini kumbuka kuna bwana mdogo anaitwa Clement Mzize. Jina lake lingine ni Walid. Clement Mzize amekuwa katika kiwango bora kila mara anapopata nafasi ya kupangwa basi hujitahidi kufanya inayostahili. Matokeo yake, kwa mfano, kwenye ligi kuu Tanzania bara unapotaja vinara wa mabao ndani ya Yanga yenyewe, Fiston Kalala Mayele alimaliza top scorer akiwa na mabao 17. Top scorer sio tu ndani ya Yanga lakini pia kwenye ligi kuu Tanzania bara kama alivyokuwa na Ntibazonkiza wamekuwa wafungaji bora. Lakini kwa ndani ya Yanga wanaofuatia kwa kufunga mabao walikuwa ni pamoja na Feisal Salum Feitoto mabao 6, licha ya kwamba alicheza mpaka nusu tu ya msimu na kisha kutoendelea kuichezea Yanga. Lakini wanaofuatia baada ya hao wawili ni pamoja na Mzize ambaye alifunga mabao 5 kama alivyofunga Bernard Morrison katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo dogo yuko vizuri, mara nyingi huwa hachezi dakika zote 90 kwa kila mechi, lakini kila mara anapopata nafasi ya kucheza huonyesha kiwango bora na hasa kasi kuliendea lango la wapinzani. Kasoro yake tu ambayo bila shaka atajiimarisha zaidi katika msimu wa 23-24 ni pamoja na kufanya maamuzi sahihi anapolikaribia lango la wapinzani. Anavumilika na bila shaka ataendelea kupata nafasi kwa sababu umri wake unamruhusu. Ni juzi tu amemtoa katika kikosi chao cha wachezaji wa chini ya umri wa miaka 20. Lakini kuna Crispin Ngushi. Wow, Crispin Ngushi naye amekuwa katika kiwango bora. Msimu uliopita kwenye ligi kuu Tanzania bara hakuwa katika wakati mzuri kwa sababu ligi nzima alicheza mechi mbili tu. Katika mechi hizo mbili dakika alizocheza ni 50, wastani wa dakika 25 25 kila mechi. Ni kiwango cha chini kati ya mechi 30. Sababu zinajulikana. Kwanza injuries, alikuwa na majeraha, lakini pia baadaye hata pale alipopona ushindani ulikuwa mkali kwa sababu wenzake walikuwa katika kiwango bora zaidi. Juzi juzi katika siku ya wananchi alipopata nafasi ya kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs alionyesha kiwango bora sana na kuonekana kwamba Crispin Ngushi amekuja yule ambaye Yanga alimtoa katika klabu ya Mbeya Kwanza katika msimu kabla ya msimu uliopita. Ndio amemuongezea mwalimu tena headache, kichwa kumuuma katika uchaguzi wa nani aanze, kwa sababu amecheza vizuri sana dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini huku pembeni pia tukumbuke kuna mtu anaitwa Dennis Nkane, naye ni wakati wake sasa wa kutaka kuonyesha ni kwa nini Yanga walimtoa biashara wakamleta pale, kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita alicheza dakika 265 tu. Katika dakika 265 alitoa pasi saidizi za mabao mawili, hakufunga. Sasa ni nafasi yake sasa ya kuonyesha ni kwa nini yuko Yanga. Bwana Sisco na watazamaji wako, nimeeleza kwa kirefu karibu kila mahala, lakini naamini nimegusa wachezaji wengi japo si wote, lakini kuonyesha ni kwa namna gani wapinzani wa Yanga watasumbuka kwa kikosi hiki, kwa sababu kwenye kucheza tunatarajia, kwa mfano, anakuwa Konkon, atakuwa maeneo ya hapa, urefu wake futi 6 inchi 1, ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kupiga mashuti na kulenga shabaha, lakini pia ana uwezo wa kuchezesha wenzake vizuri sana. Lakini pia kwa mfano hapa anakuwa Stephane Aziz Ki kwa nyuma, anafahamika goli lake la kushoto, mpira wa pili wote second balls ukimkuta huwa hafanyi makosa na kupiga mashuti na kuwa bao. Lakini pia hata inapotokea free kicks huwa anazitumia vyema. Stephane Aziz Ki anafahamika. Lakini Skudu Makudubela au Faridi Musa au yeyote atakayepangwa katika eneo hili, hata mzee mzima Kennedy Musonda akija hapa, bado hili ni tatizo kwa wapinzani, kwa sababu kwa mfano Kennedy Musonda kwenye kombe la shirikisho ambalo Yanga walifika fainali, yeye katika mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali alicheza mechi 8, alicheza dakika 592, lakini alipiga mashuti 11 Kennedy Musonda. Katika 11 matano alilenga lango akafunga mabao matatu, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 3. Dribbling, kukokota mpira kwa mafanikio alifanya mara 7 Kennedy Musonda, ambaye anaweza pia kucheza hapa kwa huyu Hafiz Wonta Konkon Kennedy Musonda. Ikumbukwe haya yote ninayosema aliyofanya Kennedy Musonda kwenye kombe la shirikisho aliyafanya wakati ikifahamika wazi kwamba mara nyingi pale mbele alikuwa anacheza Fiston Kalala Mayele.
Yeye alikuwa akitokea ama pembeni kushoto ama pembeni kulia ama katikati akiwa nyuma ya Mayele, lakini bado alifanya vizuri sana. Sasa ni wakati wake ambapo Mayele hayupo, huenda yeye ndo akaja hapa na akaongoza vizuri tu, kwa sababu hiyo ndo nafasi yake, natural position yake. Musonda anaocheza vizuri sana na mpaka Yanga akashawishika kumleta kutoka Power Dynamos, ni hiyo ya kuwa mshambuliaji kinara. Kwa hiyo sasa itakuwa ni jukumu la mwalimu kumtumia Hafiz mwenye urefu wa futi 6 inchi 1 au Kennedy Musonda mwenye urefu wa futi 5 na inchi 9. Wote wanaweza kumpa matokeo bora na kuifanya Yanga itishe sana. Lakini kuna Maxi Mpia Nzengeli, yeye mzuri sana, sio tu kwenda huko na kupiga crosses. Huwa anaweza kaingia ndani na kufunga vile vile, mfungaji mzuri, mtoa pasi mzuri, na ndio maana katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs alitoa pasi nzuri sana iliyotumiwa vyema na Kennedy Musonda na kuonyesha kwamba yale wanaofanya mazoezini kule Avic Town imeanza kuweza matunda, yani mahusiano yale ya uwanjani baina ya Maxi Mpia Nzengeli na Musonda, kwa sababu pasi ilikuwa nzuri sana na Musonda alitendea haki kwa kupiga mpira wa kulobu mzuri sana, likawa bonge la bao ambalo Yanga wakashinda bao 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini hao wengine waziri wa maji Lomalisa Mutamba anajulikana mambo yake, lakini hapa kama akiwa Mkude, kama Pacome Zuzu ana uwezo wa kuingia huko na ana uwezo wa kudribble mipira na kupiga chenga wapinzani na kuwarahisishia kazi wenzake. Skudu Makudubela vivyo hivyo nimetoka kuelezea. Lakini hawa viungo wakati wanashambulia wanaweza wakaja katika maeneo haya, lakini huyu naye kwa maana Kouassi Attohoula Yao yuko vizuri mno. Mzee wa crosses, ashatoa pasi saidizi za mabao 2 katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo akiwa anatokea maeneo haya atakuwa anaweza kwenda huku na kupiga crosses kama ambavyo atafanya Lomalisa Mutambala, au wakati mwingine ana uwezo pia wa kuingia na kuattempt naye, ijapokuwa ni beki wa kulia. Yeye ni beki wa kulia wa kisasa ambaye huwa anacheza kana kwamba yeye ni kiungo. Ndio maana hata katika mechi mojawapo ya ASEC waliocheza dhidi ya US Monastir, mwalimu Julien Chevalier alipanga 3-5-2. Katika watano wakati alikuwa huyu Kouassi Attohoula Yao, na alionyesha kiwango bora sana na kuisaidia timu yake ASEC kushinda 2-0 na kuingoa US Monastir katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Bwana Sisco, mwisho wa siku kama nilivyotoka kuelezea ni kwamba hao watakuwa wanakwenda na kupiga hizo crosses. Ni kwamba kweli swali lako kwamba nani wa kuzuia Yanga? Ni kweli kutakuwa na swali nani wa kuzuia Yanga haswa, lakini changamoto kwa mwalimu Gamondi ni hiyo changamoto chanya ya kuwa na wachezaji wengi wazuri ambao itategemea sasa utimamu wao wa kiafya ili wampatie kile anachokitaka yeye kocha na wanayanga kwa ujumla. Lakini tutarajie kuwa na ligi bora ya kuvutia sana, kwa sababu hilo swali lako nani wa kuzuia Yanga, na kuachia wewe na watazamaji wako waifikirie Simba. Yes, Simba mnyama, timu namba 7 kwa ubora barani Afrika, iliongeza kina Kramo, kina Onana, Baleke anatupia kwelikweli, kwa sababu katika msimu uliopita akiwa amesajiliwa katika dirisha dogo amecheza mechi 9, amefunga mabao 8. Ntibazonkiza ni miongoni mwa top scorer kama Mayele, amemaliza mabao 17, assist 12. Kuna Chama kinara wa assist 14, kafunga mabao 4. Lakini kuna watu kama wamemuongeza tena Kramo, ametoka klabu ya ASEC ambako katika mechi 10 za kombe la shirikisho ambalo ASEC walifika Afrika walifunga mabao 8, 4 kafunga yeye. Yes, Kramo Obin, lakini huyo Onana huyo ndio top scorer ligi kuu ya Rwanda, mabao 16, assist 10. Wow, Fabrice Ngoma yupo pale, lakini wengineo kama kawaida kina Mzamiru Yassin, kina Kanuti, kina John Bocco, Rafael Kapombe ambaye ni beki kinara wa assist katika ligi kuu Tanzania bara ametoa assist 8. Kuna nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini angalia Azam. Azam nao wameleta nyota wengi tu wakiwamo akina Sidibe beki bora namba 3 katika michuano ya CHAN, lakini wamemleta Alassane Diao na wachezaji wengine nyota ambao wanaungana kina Kipre Junior, lakini pia Prince Mpumelelo Dube, kina Idris Mbombo, kina Sopu, kina Idi Nado na wengineo. Itakuwa ni ligi ya kusisimua sana, kwa sababu bado hapo sijakutajia James Akaminko, Faisal Salum Feitoto, yani Kibangala Litombo ambaye yupo katika klabu ya Azam. Huko Singida Big Stars inafahamika Meddie Kagere na wengineo, ndio akina Fans Kazadi Kasendu katika msimu wake wa pili tangu atue Singida Big Stars, bila shaka ataonyesha kitu kingine bora zaidi. Mwisho wa siku ligi kuu itakuwa bora sana, hasa wakati wa kujibu hilo swali lako, nani kuizuia Yanga ili isitoe tena ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu? Nimekutajia hizo baadhi ya klabu, lakini nyingine pia zimeendelea kujiimarisha: Ihefu, KMC, Namungo, Coastal Union, Dodoma Jiji na nyingine zote ikiwamo Tanzania Prisons. Ni swala tu la kusubiri kuona kweli nani atazuia Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Nani atazuia Yanga kwenye kombe la shirikisho la Azam? Nani atazuia Yanga isifike hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? Ni swala la kusubiri. Shukran.
Yes, hakika umezungumza mengi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tusubiri kuanzia tarehe 9 katika ngao ya jamii na mashindano kadha wa kadha ambayo Yanga Afrika watashiriki akiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara. Nani wa kuwazuia Singida? Lakini pia umewataja wekundu wa Msimbazi Simba, bila kusahau Azam FC na timu zote ambazo zitashiriki mashindano pamoja na Yanga. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James, lakini nikukumbushe, endelea kuwezeka nyumba yako na kampuni bora ya mabati, utapata kitu. Bye bye.